Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron bado ana nia ya kushiriki katika mkutano wa BRICS wa kilele utakaofanyika huko Afrika ya Kusini. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna, anasema mkutano huo utatoa jukwaa la kuendelea kwa mazungumzo kati ya Macron na rais wa Afrika Kusini Bwana Cyril Ramaphosa, ambapo wataungana katika siku za hivi karibuni, na matarajio ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ni kujiunga na mkutano huo wa BRICS. Rais wa Ufaransa ameomba mwaliko wa mkutano wa kilele wa BRICS uliopangwa kufanyika mwezi Agosti nchini Afrika Kusini. Na waziri wake wa mambo ya kigeni Catherine Colonna ametangaza iwapo itapewa kibali, Ufaransa itakuwa nchi ya kwanza ya G7 kuhudhuria mkutano wa kilele unaofanywa na jumuiya hiyo. Colonna amefichua kwamba alifahamisha Pretoria kuhusu nia ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhudhuria mkutano kama mwangalizi. Nilimfahamisha mwenzangu juu ya upatikanaji wa rais na nia ya kuendeleza mazungumzo ambayo Ufaransa inashikilia na BRICS, Colonna alisema katika mkutano na waandishi wa habari mjini Pretoria siku ya Jumanne baada ya mkutano na mwenzake wa Afrika Kusini Naledi Pandor, kulingana na AFP. Lengo la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ni kuwa mwangalizi katika mkutano huo, jambo ambalo baadhi ya viongozi wa BRICS wanaona ni kama vile kauli ya uenda wazimu. Baadhi ya viongozi wa BRICS wanasema kwamba hakuna haja ya kuwa na uangalizi katika mikutano yao, kama vile isivyokuwa na haja katika kuwa na uangalizi kwenye mikutano ya G7. Ni nadra sana kwa nchi za BRICS kuunganishwa ama kuwa sehemu ya mikutano ya G7, ambapo mataifa saba likiwemo Marekani, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, Italia na mataifa mengine ambayo yanajumuisha G7 kuziruhusu nchi kama vile Urusi na Uchina kuwa washirika ama kushirikishwa kwenye mikutano hiyo. Mkutano wa 15 wa kilele wa kundi la BRICS la nchi kubwa zinazoinukia kiuchumi, Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini utafanyika Johannesburg kuanzia Agosti 22 hadi 24. Na uhusiano wa Macron na Urusi, mwanachama wa BRICS, ni mbaya sana, na hivyo wachambuzi wa mambo wanasema si rahisi kwa Macron kuruhusiwa kuwa sehemu ya mkutano huo. Rais wa Ufaransa ameishutumu Moscow kwa kueneza propaganda dhidi ya Ufaransa katika nchi za Kiafrika, ambapo Paris imepoteza ushawishi katika miaka ya hivi karibuni. Kiongozi huyo wa Ufaransa pia ametoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo ya amani nchini Ukraine na amejiweka katika nafasi nzuri ya kuwa mpatanishi licha ya kuendelea kutuma silaha nzito mjini Kiev na kuunga mkono mpango wa amani ulioandaliwa na Ukraine ambao Urusi inapinga vikali. Colonna amenukuliwa na shirika la utangazaji la Ufaransa RFI akisema kwamba Paris inafikiri kwa sauti kubwa, akiongeza kwamba mazungumzo daima ni chanya, hata kama hamkubaliani kwa 100% katika kila jambo, mnapaswa kuzungumza ili kuelewana na kutafuta suluhu. Kwa kujibu hilo, waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Pandor anaamini ushiriki wa Ufaransa utakuwa ubunifu ndani ya mtindo wa sasa wa ushiriki wa BRICS ambao utakuza ufikiaji wa kimataifa wa kongamano la BRICS. Hata hivyo, alisema uamuzi huo ni wa rais wa Afrika Kusini Bwana Cyril Ramaphosa ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa umoja huo. Lakini wakati simu na Ramaphosa mapema mwezi huu, Macron aliripotiwa kutaja uwezekano wa kupokea mwaliko wa kuhudhuria mkutano wa kilele wa BRICS huko Johannesburg. Ramaphosa amepangwa kusafiri hadi Paris baadaye wiki hii kwa mkutano wa kilele wa mkataba mpya wa ufadhili wa kimataifa mnamo Juni 22, ambayo ni siku ya leo, pamoja na kesho Juni 23, ambapo atakutana na rais huyo wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron, na mijadala zaidi ni ya kiuchumi kati ya taifa hilo pamoja na Ufaransa. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ufaransa inajileta karibu na baadhi ya viongozi wa BRICS. Ikumbukwe Rais Emmanuel Macron siku za hivi karibuni alisafiri hadi Beijing kukutana na mwenzake rais wa nchi hiyo ya China Bwana Xi Jinping na kufanya mazungumzo, na hata aliporejea katika mikutano ya Umoja wa Ulaya alieleza kwa nini nchi ya Uchina haipaswi kuingiliwa katika eneo la Taiwan, lakini pia kuzitahadharisha nchi za magharibi kwamba hazipaswi kuwa sehemu ya mgogoro Kati ya Marekani pamoja na nchi hiyo ya Uchina, akisema kwamba Umoja wa Ulaya haupaswi kuingilia migogoro isiyowahusu. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.